Sasa mnajifanya hamjui that Rigathi Gachagua aliwaambia mtu mwenye aliua Raila Odinga. Rigathi Gachagua alisema vizuri that President William Samoei Ruto aliwa promise Wakenya that atapeleka Raila Bondo na ampumzishe huko, na tayari alimpeleka. Si maneno yangu na Rigathi Gachagua.
Nirudie. William Kipchirchir Arap Ruto, kama huna habari, mimi nasikia unajigamba ati vile mzee wetu Agwambo amepumzika, ati wewe huna mpinzani. Kama huna habari, ukiwa pale Qatar kwa ile hoteli unakaa,
Hello.
William Ruto, your greatest opponent, if you don't know, are the Gen Zs and the millennials of the Republic of Kenya.
Kasongo yeye mobali na nga.
Ama ni Mungu aliimpeach Gachagua, because vitu zenye Gachagua anatuambia kama sio kuimpeachiwa hatungewahi jua. Mungu asante. Na unaona jina ya mwenye alileta hiyo movement anaitwa Mutuse. Unaona inaanza na Mu. Mutuse. So inaweza kuwa ni Mungu.
Leo ndio nimeamini hii serikali ya Kasongo inaogopa Gachagua kuliko kitu ingine yote hapa Kenya. Inaogopa Gachagua sana. Kweli Wamunyoro ni simba. Wamunyoro ni mwanaume. Yaani Wamunyoro akiongea tu kidogo hivi, kila department inatetemeka. Kasongo mwenyewe anatetemeka. Serikali yote inatetemeka.
6 hours later, they are still responding to whatever Riggy G said. Imagine serikali imewekwa in a place where it is always reacting to what he is saying or what he is doing. Hey, I want that kind of power when I grow up. Lakini as everyone else is reacting, wewe Kipngetich, wewe, hiyo story ya Northland. Eh? The media never forgets. We have video evidence of you one week before the invasion of the Northland. Ukiwaambia hizo mashamba zenyu kubwa tutaingia ndani.
Alifanya Gachagua. Na mnaweza mrudisha alafu mumuimpeach tena. Juu kuna siri zingine tunataka achimbe. Tunataka mumurudishe tu kidogo tu. Toeni kidinye kidogo. Haya, kidinye ukae chini. Warudishe Gachagua alafu wamtoe sasa na hasira. Ndio kuna vitu tunataka atuchimbie huko chini. Because vitu Gachagua anatuambianga, hizo ni siri walikuwa wamesema watakufa nazo.
Kimani Ichung'wah naye aliita media. Sijui inaitwa press what? Akaanza vile Riggy G aliongea, hao watu wamejaa uoga. Wacheni tuwaambie, we know where we are going. Sisi yenu Kimani Ichung'wah hatuelewi vile unasema. Ulikuwa unasema aje? Kizungu yako hatukuelewa, tulikuwa tunaelewa Riggy G. Na tulielewa Riggy G. Ulikuwa unasema aje, bro? Si hebu enda kwa media tena utuambie vile unasema. Kwa sababu sisi tunaamini Riggy G, sio nyinyi. Kitawaramba, tunaelewa. Riggy G tuko naye bumper to bumper. Ile kitu mtafanya vibaya ni kuficha Riggy G. That is the only problem. Kitawaramba, bro.
Those goons that attacked the Kenyatta farm in Ruiru. Again, I'll remind Gachagua, as I have reminded him severally, I sat with him in Annex building on Harambee Avenue when he was planning for the attack of the Kenyatta farm in Ruiru.
Utatuambia ni nani ulikuwa unaambia, okay? Riggy G might not respond to you, but as you know, the media never forgets. We have evidence of you saying that. So ulikuwa unaambia nani? So ni nani alitumana? Nani alitumana watu Northlands? Nani alipromise kuingia Northlands? Si ni wewe? Eh? Na muache emotions, because if I remember well, nakumbuka the current president akiwa deputy president, akiwania kiti cha urais, alisema he wants a strong opposition.
Eh?
Watu wa broad base wameshinda wakitembea Nigeria huko, wanawekwa kwa nyungu. Wanazunguka huko wakiwa uchi. Ati watu wa opposition tukosane. Hatukosani. Hatukosani. Mwanza kukaza sijui kutoka mwaka wa pili na mpaka wa leo hatujakosana na hatukosani. Na less than one year to the general elections. One term lazima ivane. Viongozi wote wa opposition leo wameshikana, ndio wote. Isipokuwa Kalonzo sijui alikuwa wapi, lakini mjue hatukosani. Na candidate tunatoa ngapi? Moja. Peleka mtu nyumbani. Candidate anachaguliwa this time round, si ati yeye ni mnoma siasa, hapana. Ni kiti ataangukia tu.
Gachagua anatuambianga hizo ni siri walikuwa wamesema watakufa nazo, lakini Gachagua anasema no, mimi sikukunywa muma, ndanywire muma, you know. Muma is that ni kama umechukua kiapo, umeapa hutawahi sema.
Serikali yote inatetemeka. Leo ameongea tu kidogo hivi. Wabunge kina Ichung'wah wameita media. Wameita media. Kidogo DCI wameita media waongee. Kidogo kina Badi walali wameita media. Panchi na Gachagua. Yaani Gachagua ametetemesha watu wote. Hakuna mtu analala. Hakuna mtu analala. Si mlisema Gachagua ni wiki tu moja asahaulike? Kwani kulienda aje? Gachagua ni mwanaume bwana. Yaani huyu mtu akiwa peke yake anatetemesha kila mtu kwa serikali. Pana cheza na Wamunyoro bwana.
Nirudie. William Kipchirchir Arap Ruto, kama huna habari, mimi nasikia unajigamba. Kama huna habari, William Ruto, your greatest opponent, if you don't know, are the Gen Zs and the millennials of the Republic of Kenya.
My Lord, I wonder.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
President William Ruto has hinted on a constitutional change.
Jesus. It is important that we engage in this exercise in the context of a new constitution.
Sonko amesema he wants a constitution that does not consult the people. He wants a constitution that does not consult. I mean, has he ever used the current constitution? Has he ever honored it?
It is important.
Hebu sikieni kitu William Ruto anasema hapa.
Engage in this Exercise in the context of a new constitution.
Sikieni tu.
A new constitution that does not request us to consult the people. No, it is mandatory.
Kasongo yeye.
My dear brothers, my dear sisters, my fellow Kenyans, there is a day I stood right here nikawaambia the main aim ya this government ikiwa re-elected, Ruto akikuwa re-elected, the main aim ni kubadilisha constitution of this country. Na mkakataa, wengine mkapinga, wengine mkanitukana, wengine mkaongea vibaya sana. I said this thing na mkakataa. Now it is here. The main aim ya hii serikali yenye iko sana sana Ruto ni kubadilisha constitution of this country.
Oh my God.
Wacha nilete evidence kabla mseme mambo mingi, because I said it, mkanitusi, mkapinga, but right now I stand vindicated. I hope that is the word.
Engage in this exercise in the context of a new constitution.
Ruto remember that Reaching Singapore in 30 to 40 years will be very difficult. Unajua leo kumekuwa na hiyo Beyond Vision 2030 dialogue or whatever conversations that they were having. Na kuna this man is called Hiroyuki Hino. He's not just any ordinary man. Amekuwa IMF. He's been working at IMF since 1975 and he was the director of IMF regional office ya Asia and the Pacific. So sio mtu mwenye ati ajui kitu yenye anasema. Amwambia kufika huko sio kitu tu mnasema ati oh, sisi tunataka kuwa kama Singapore, sisi tunataka kuwa in 30 to 40 years almost. Ai, mimi nacheka kwa sababu experts ndo amekuja kumwambia ukweli.
Ninaishi nchi gani? Yani CS mzima talking about economic growth in a country because people are taking soda. Kenyans, tafadhali, tafadhali nawaomba. Najua you need a little sugar to continue living. Mambo ni mingi, you need quick energy. But tafadhali Kenya, wacheni, Kenyans, wacheni kununua soda. Wacheni kununua soda. Wamesema kwamba there is economic growth in Kenya sababu tunakunywa soda sana.
Na washow by the way, Wakenya mtaacha kubuy soda. Muache kununua soda. Because tell me why. Ati hivi ndivyo Mbadi anajua nchi inaendelea vizuri na ati kuna money circulation juu watu wananunua soda. Kai Jehovah. Kai. What did you know, sometimes you pinch yourself, you're like, am I living in the same country as these guys? This is the CS of Treasury, the CS of budget. Mwenye anasema kuwa anapanga venye pesa zile kila kitu ya hii nchi. Anasema ati yeye anajua confidently bila aibu. Yeye anajua nchi inaendelea vizuri because people are buying sodas. Are you serious?
Uwanja wake kaingia.
Hao ndio watu wote wamekaa mahali leo wanafanya national conversation. National conversation ya nini? Hey, Ruto must go one time. Sisi ndio Sifuna.
Na kile tunatafuta ni ka glucose ka kuendelea. Soda iko na sukari mingi ya kusaidia kusukuma ka energy. Na inaisha, unaweka hivi kidogo inaisha. So tafadhali Kenyans, tuendeni, tutokeni kwa soda, tujaribu fruits tafadhali, sababu wamesema ni soda.
Kasongo
Hiyo ndio inawashow kwamba ati we are tuweko. I know, by the way, ninaona kwenye inatoka. Unajua zamani soda used to be such a luxury. Christmas ilikuwa nini? Chapo, stew, nini na soda. We even had names like kina Madiaba, hiyo ni kisoda kikubwa. Sasa imekuwa common. They are still stuck kwa hizo siku zenye soda was a privilege. That is why sisi kununua soda tukunywe is a sign of economical growth. These we are being led by Funda Nyaus.
Hello.
Najua mimi ni msema kweli katika Kenya hii. Mimi niko two term, lakini lazima niambie watu wangu wa two term kweli. Injection ambaye Gachagua anapeana, my friend, ni moto moto. Mpaka viongozi wa UDA, instead ya kuuza sera ya president na kuuza sera za UDA, mnatusi tu Gachagua. Gachagua ana inject bwana, injection ya Gachagua inaingia mpaka bone marrow. Nyinyi viongozi wa Kenya Kwanza hamujashika ground. Ukiingia saa hii mtandao, ukiingia TikTok pale, watu wanafungua ma lives za one term, one term, kila mahali ni one term. Sisi watu wa two term tukiingia, hata hatuna say ya kusema. Kwa sababu tuko wachache sana. Kusema ukweli, ukienda huko mtandao, one term, hata kama ni kupiga kura kwa mtandao, one term wanachukua asubuhi na mapema. Lakini nyinyi viongozi wa Kenya Kwanza hamujalipa, hamujatafuta nini? Bloggers wa kufanya campaign online na kwa ground. Lakini mimi nimetembea ground huko ndani ndani, hata hii Baringo ambaye niko, kuna watu wako one term.
Nirudie. William Kipchirchir Arap Ruto, kama huna habari, mimi nasikia unajigamba ati vile mzee wetu Agwambo amepumzika, ati wewe huna mpinzani. Kama huna habari, your greatest opponent, if you don't know, are the Gen Zs and the millennials of the Republic of Kenya.